Dozen Selection.
Uliangalia interview ya Interpol ya Chidi Benz au kupata time?
Taipitia.
Utaipitia. But alikuwa anafurahia jinsi ambavyo wewe umefanikiwa.
Oh, ile niliona, ile anasema amepita nanili.
Yeah. Yeah.
Kapita maeneo huko kama huko. Ah, nimetazama ile.
Noma sana.
Nimetazama ile. Ah, kwanza.
Ulitumiwa kipande nini?
Ile nimekutana nayo.
Ah. Ukaona hapa ngoja nikae hapa.
Nikaona nisije.
Sema Chidi ameongea. Ameongea vitu vyake bwana Chidi. Alikuwa anapita pita kwenye maeneo yake tu, sehemu fulani alikuwa ameenda kufika maeneo pale
Yaani kwa kifupi, kwa mtu ambaye anaangalia ile interview, unaona kabisa Chidi ni kama ana majuto, kuna sehemu alikosea labda, alafu ameona Janja alikuja katikati hapa, alafu amefanikiwa, amedondosha na bonge moja la mjengo.
Yeah.
Yeah. Woli, uliwezaje kukwepa hizo? Yaani
Kwanza mimi nishukuru Mungu na nishukuru watu walionizunguka. Unajua mimi nimeanza kuwa tegemezi nikiwa na umri mdogo sana. Yaani toka babangu anafariki pale. Unajua babangu mimi anafariki tupo kwenye nyumba ya kupanga ile room mbili, chumba na varanda, choo nje. Mimi na brother zangu tulikuwa tunalalaga juu kwenye kochi. Sasa unajua yale makochi ya mbao yale. Tunalala yani juu chini na tujaiji kuanguka. Mipaka leo huwezi amini, wallahi billahi siwezagi kunywa chai na kitafunio. Siwezi, yani maisha yangu yote. Nishazoea kunywaga chai kavu. Yaani mimi zamani nilikuwa napiga chai kavu. Mimi nilikuwa naona ni sawa, mpaka sasa hivi imekuwa hivyo. Kumbe zamani ulikuwa unazoeshwa hivyo, au ulikuwa hamna kitu home. Unaona?
Wanakukaririsha tu.
Kwa hiyo ndio hivyo man, yani tumekuwa mpaka leo mimi siwezi kunywa chai.
Mpaka leo unakunywa chai tupu.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni inakukuza kiakili, unakumbuka ulikotoka, unakumbuka majukumu. Baba mimi alipofariki tu, kuna baadhi unajua hadi ya ndugu walikuwa wanasema, mtoto wake si msanii tutaona. Na unajua ile mama yangu anafariki, tulikuwa tunadaiwa kodi.
Acha bana.
Unaona? Na nikampa pesa pale mama ile ya kodi, mjane au sio? Huwezi amini msibani pale walimpiga hela ile mazangu, wallahi billahi.
Pale pale msibani.
Waliipiga ile hela ya kodi.
Eh bwana.
Kwa hiyo watu wangu wanaishi kwa kunikomoa. Ndio maana nikaona sasa hapa kwanza acha nimtoe Mazangara, na nikaparangana chapu nikamjengea maza chapu. Na toka pale nilipomjengea mamangu ndo mambo yangu yalipokaaga sawa mpaka leo.
I remember that.